Kulikoni na walevi leo?
Kaka Islam, huyu sio mlevi. Sema tu yule kijana ulioniagizia kwa kuzibua vyoo ndio huyo hapa.
Hali hii kuna kuzibua vyoo hapa.
Sasa hizi
Anazibua kaka, ni mtendaji wa kazi mzuri sana.
Sio kwa kuniletea walevi Shani. Ungenitafutia mtu mwingine. Mimi walevi wa kazi gani nyumbani kwetu Shani?
Hivi kaka.
Mimi sitaki walevi hapa nyumbani kwetu.
Kaka.
Islam. Wazibua vyoo wote lazima wanywe. Kila unayemuona anazibua choo lazima umkute kama hana bangi ana pombe. Au utamkataa utampata mwingine nani? Hizo ndo kazi zao. Sasa kinachokukurisha ni kitu gani? Kwani wanywa wewe? Sikanywa wewe mwenyewe.
Ondoa hofu kaka, atafanya kazi yako kwa usalama kabisa. Usijali kwa hilo.
Sawa Shani. Nashukuru.
Basi kaka.
Karibu. Wewe Masele nipate.
Mama, shukrani sana kwa msaada ambao umefanyia. Mungu atakulipia. Ningekuwa na mtoto wa kiume ningekugaia akuoe. Sema ndio hivyo, watoto wangu wote wapo kwenye suruali.
Nenda zako.
Ila Mungu.
Nenda bwana. Nenda, hebu nenda.
Bibi ya usafi. Haya, mke wangu, mimi natoka naelekea msikitini.
Sawa.
Inshallah baki salama.
Na wewe salama naye.
Tena nimekumbuka. Wakati niko ndani hapo shangazi amenipigia simu. Akaniambia kesho inshallah anaweza akafika tembelea.
Wow. Nimefurahi kusikia hivyo.
Sawa, kwa hiyo kile chumba cha wageni kiweke mazingira sawa ili kesho afikie kule.
Sawa mume wangu.
Basi haya, baadaye.
Haya, asante.
Wenyewe. Wenyewe. Itikieni bwana, mama Wanda atafunga huko. Haya. Asalo pesa makaratasi. Asalo pesa makaratasi. Nikikonga jelo kesho. Asalo pesa makaratasi. Yaani mpaka yaani leo mwepesi. Asalo pesa makaratasi.
Lizi, huyo namba yuko wapi?
Nikikonga jelo kesho ntapata laki. Asalo pesa makaratasi. Nikikonga jelo kesho ntapata.
Wewe unajua mimi sitokupata eh? Unajua sitokupata, unajua sitokupata. Muuaji mkubwa wewe. Mume wangu.
Mama.
Huyu ndio alonibaka, ni huyu.
Niambie shoga yangu.
Ongea na mume wangu. Ameniambia shangazi yako anakuja.
Alhamdulillah rabbil alamin. Yaani sipati picha.
Yaani alivyoniambia vile, nikasema afadhali mtetezi wa wanyonge anakuja.
Jamani.
Sasa sikia nikwambie, atakapokuja usimuache akakata kunywa maji. Usingoje eti siku mbili siku tatu ndio umwambie mama utafeli. Yaani akija tu unaanza kumwambia A mpaka Z. Tena umwambie vizuri, kwa hii ndoa mimi nimelazimishwa shangazi.
Yaani nitawaambia mwanzo mwisho maana kama kazidi sana.
Kama namuona.
Yaani kwanza namuogopa yule unajua. Yaani kama ningejua ningepigia hata simu nikamwambia.
Msubiri aje, usimpigie hata simu.
Kwa sababu atakapokuja hapa nguvu ndo atakuwa nayo kuongea.
Mimi nitamwambia mwanzo mpaka mwisho. Shoga yangu. Mimi na wewe unitetee.
Kuhusu hilo tu. Hebu subiri sasa shoga yangu nikuulize. Hivi vipi kuhusu Muba? Umeonana naye?
Hey, yangu usongee. Yaani juzi tu nilikuwa naye. Mtu
Wewe tena sasa hivi umekuwa konki kiasi kwamba unafanya mambo yako chini chini hata kuniambia.
nilikuwa naye. Shoga yangu. Si unajua hata kaka naye sitaki ajue kama mimi nasema kuna dili moja.
Kweli.
Ndio maana anafanya kama kupata chance nitakuletea. Haya, na ile sasa chako nacho.
Pita, pita mama. Wakupenda kweli kweli, pita. Sogea. Shenzi wewe. Hayawani wewe. Umebakwa wewe.
Kabakwa wapi dada nayo huyo?
Eti nimebakwa. Umebakwa maelewano.
Eti nimebakwa. Ubakwe balala. Balangulu.
We nune. We panzi.
Hichi kiongo. Asema ukweli.
Au mwenzetu kwa senene. Mpaka ubakwe. Mtu mzima hapo ulipo na akili zako na miguu yako na mikono yako ubakwe. Wewe sema ndugu yangu mlielewana. Kibaya zaidi. Pengine hakukupa hela. Mlielewana.
Ndio.
Pengine ndio hivyo.
Lakini dada, we tuambie zile hela ulizopewa na yule ulisema kakubaka. Sisi tunajua umeelewana naye. Amna mtu mzima anabakwa bwana, mtu mzima anaelewana. Wabakwaje? Tunajua uone. Sasa ni hivi, tuelekeze mimi na dadangu twende tukazichukue hizo hela. Tuambie bwana.
Ukimwangalia mwana mpole. Lakini
We! Akina lolote.
hii hatari. Hali hiyo usibakwe. Wajifanye uone macho kila saa unayatoa, usibakwe kisa nini?
Alafu dada, mtu mwenyewe kumbaka yupi yule kaka, mtu wote muda wote yuko tox. Anakubakaje yule?
Hilo nalo neno. Alikuwa na nguvu gani mlevi yule kukubaka wewe kama si ukuelewana naye? We sema tu mimi nilielewana naye bei gani, lakini ile hela hakunipa. Hilo tu. Kuna haja gani umsingizie mtu? Si dhambi hizo.
Au anajiuza kimya kimya.
Ah, hilo neno nalo. Ah, hilo sasa ndio neno.
Huyu dada anajiuza kimya kimya.
Kabisa. Yo.
Kijiji changu cha hichi kijiji changu cha kujitegemea. Kabako miguu na kaza vile.
Ah, nenda na Yesu kukuawana. Nenda na Yesu kukuawana. No. Adua rasuli. Kumbe ndivyo alivyo. Bakwa bakwa wakubakwa hata kwa yeye. Na yule ukujua yule, ukujua ungeenda mwacha wapi? Ungejua kama ni prostitute, ungeenda kumwacha pale Sabasaba.
Hapo
Akakutana na watu wale wakubaka wa kisawasawa.
ewa wakamnyang'anyia ni kama
Kiuni hiki kijanja kile. Kijanja tu.
Nani atatetea familia?
Sasa taratibu basi mke wangu. Taratibu basi.
Sitaki. Hivi ni kwa nini mume wangu ndani kile ninachokifanya mimi sieleweki, kile ninachoongea mimi siaminiki? Ni kwa nini? Kosa langu mimi ni nini hasa? Kwa nini lakini mnanifanyia hivi? Shida iko wapi?
Mke wangu.
Katika kitu ambacho ukijua mume wangu, sisi ambao tumepata ulemavu wa macho tuna hisia kali sana ya masikio yetu kuliko kitu chochote kile ambacho unakijua wewe. Na uhakika kwenye hichi ambacho unachokiongea na kinachoendelea kwa sasa kwenye 100%.
Sio kama sikuelewi mke wangu. Mimi nakuelewa sana. Lakini na wewe inatakiwa mimi unielewe. Wewe mwenyewe unaona mimi ninavyopambana na hii hali humu ndani. Na wale sio kama huwajui, tayari umeshawajua. Kwa nini uwapatilize mke wangu? Kuna haja gani ya kuwapatiliza? Unapopatiliza unawapa faida mke wangu. Bora mimi niko upande wako, mbona inatosha sana hiyo mke wangu? Tunatakiwa tukamatane pamoja tupambane na hili jambo. Bas, hawa achana nao. Mimi nakuamini mke wangu.
Ina maana mimi kuamini haitoshi mke wangu? Nina imani na yule uliyemtaja ndio mhalifu hasa, ndio muhusika mwenyewe. Hakuna jingine mke wangu. Huna haja ya kuwapatiliza wale. Hebu njoo kwanza ukae. Njoo ujipumzishe.
Mimi najisikia vibaya. Yaani unanifanya mimi kama jua, kila ninachoongea sicho.
Naelewa. Naelewa mke wangu, naelewa. Huna haja ya kuwapatiliza kipenzi. Hebu jipumzishe kwanza.
Nje ya binadamu.
Sawa, basi mama, basi.
Mama, samahani sana. Hatuwezi tukakuruhusu kuongea na mtuhumiwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ninakuomba, nitakupa dakika 5 ili uongee na mtuhumiwa.
Mama, kama wewe ni mwanasheria, naomba utafute njia yoyote ya kunisaidia. Kwa sababu ni kweli mama, mimi zile kupotea akili zangu ni akili za pombe, na wala siwezi kufikiria hilo jambo kabisa.
Najua, lakini hayo hayatakiwi kuyasema, yawe katika moyo wako. Umenielewa? Mimi sio mwanasheria, mimi niko hapa nataka nikusaidie. Sio mwanasheria, lakini nachukua nafasi ya mama. Wewe unachotakiwa kukifanya ni hiki. Haya, sawa.
Asante mama.
Haya.
Shukrani sana mama.
Haya.
Kikweli kuna mama wachache sana wenye moyo kama kwako. Kikweli asante sana mama.
Mama, samahani, nadhani muda wa kuongea na mtuhumiwa umeshaisha.
Sawa. Haya.
Mke wangu, mbona unaonekana kuwa busy leo? Unataka kwenda
Atoka.
kwa Roxana?
Hey. Kwa hiyo kila atakalotokea mimi nikwambie.
Ndiyo, kwa sababu mimi ni mumeo mke wangu.
Unachanganya tu.
Ramla,
Alafu nishakwambia wewe unamiliki mke jina tu.
mke wangu unanikosea ukisema maneno hayo.
Wewe sio kila kitu nitakachofanya nikwambie. Alafu wewe nishakwambia. Wewe unamiliki jina tu.
Ramla, ujue mke wangu unanikosea sana.
Eh.
Hello baby.
Oh, babe, mambo vipi?
Safi.
Babe, wapi mbona unachelewa hadi sasa hivi mami, unanifanya kuwa naboeka, baridi naipiga peke yangu huku. Nini tatizo eh?
Baby, yani ndo nakuja kwa najiandaa hapa.
Aisha, mtoto shika adabu zako bwana. Unajua una sauti fulani tamu sana eh. Unajua yani Mwenyezi Mungu aliumba wanyama na ndege wenye sauti nzuri. Kwa upande wa ndege wenye sauti nzuri kuna kasuku na chiriku wanaongoza kwa sauti nzuri, lakini kwa upande wa wanyama, wewe msichana ni mnyama sana, una sauti tamu sana ambayo inaikonga moyo wangu. Alafu baby, nikwambie kitu, yani Mwenyezi Mungu ametengeneza dunia na maajabu yake saba.
Ndio baby.
Sawa mami, katika hayo maajabu saba ya dunia hani huwezi amini, yani ajabu lako hilo, yani ni ajabu namba 8 katika moyo wangu.
Alafu kuna muda natamani kuite sweet dear ama honey baby, ujue nakupenda sana maishani. Kama wewe ni uchungu, majani ya mwarobaini. So honey, unafanyaje baby wangu?
Mimi nilikuwa najiandaa kwa chapu nije mpenzi wangu. Wala usiwaze.
Nakuelewa. Aisee, nakupenda, nakusubiri, nakuhitaji chochote, baridi na nikija mtoto wa mwenzio. Wai basi kutoka kama wewe kipofu wako, anakufanya nini wewe baby?
Achana naye bwana.
Anakuona kuzuia kutoka. Kile unaweza kunikiss kidogo mami, kidogo tu.
Nakupenda mpenzi wangu.
Shamba la marehemu babu nakurithishia mke wangu, fanya haraka uje hapa. Achana naye wewe, miliki mke jina, njoo kwa mke mume hapa.
Nakuja.
Haya bei.
Unaona wenzio wana sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Yaani wana maneno mazuri ya kulainisha mwanamke. Sio wewe mke wangu, mke wangu. Ovyo.
Ya Rabbi, ninusuru kwenye hili. Ya Rabbi, nifanyie pesi kwenye hili. Ya Rabbi, nipe moyo wa subira, nipe moyo wa uvumilivu wa Mwenyezi Mungu.
Imetawala ndani ya familia. Hivi ni nani atayemudu udhia? Ni nani atatetea familia?